Kuna mwanamke anatoka Dodoma, mume wake macho yake hayaoni.
A woman from Dodoma, and her husband's eyes, he cannot see.
Ni wewe. Wewe unaitwa na Deborah?
Upendo.
Upendo. Kwa nini mume wako haoni?
Wamepima juzi, wamesema ana pressure ya macho. Ana wiki 3 tangia ameanza kazi. Alipoanza kazi tu ndo akawa haoni.
Alipoanza kazi tu ndio akawa haoni.
Ndio, lakini siku za nyuma alikuwa haoni usiku, lakini saizi mpaka mchana haoni.
Yuko wapi?
Yuko Dodoma, TANROADS.
Na hafanyi kazi sasa kwa sababu haoni.
Anafanya kwa kusaidiwa, kwa sababu huyo injinia tunafahamiana, kwa kunihurumia, kwa sababu nilikuwa na biashara imefungwa, kila kitu kimefungwa. Nipo tu nyumbani nimekaa, kwa hiyo yeye ndo ninayemtegemea.
Mume wako ana moyo mzuri sana.
Your husband has a good
Ni kweli.
Maadui wakamwonea wivu.
heart.
Na wewe hukuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho ya kumlinda. Biblia inasema mwanamke atamlinda mume wake.
Ni kweli.
Wanawake wana nguvu ya kulinda wanaume, sio kwa wivu, kijicho, kwa maombi.
The woman has power to protect their man through prayers.
Na wewe kazi zako zimeharibika, na kazi zako zimeharibika.
All her work has been destroyed.
Hata nauli ya kuja hapa nimeweka bondi printer, ndo nimepata nauli ya kuja, nikasema ndafia huko huko mbele. Hata sielewi nitajifungua kwa vipi.
Naona ana uchungu, hajui afanye nini.
She has bitterness.
Kazi alizokuwa anaendesha za uchumi wake zimeharibika. Mume haoni. Ameanza kazi tu muda haoni. Mungu anaambia kuna mtu mume wake ni kipofu. Mungu anakuona kuliko unavyofikiri. Umekaa huko rafiki yako anakuona.
God can see you more than you can ever think. This woman is testifying that when her husband started working 3 weeks ago, he started to become blind all of a sudden. He could not see in the night, but now he cannot even see in the daytime. And of course, she lost everything as well in her business.
Mungu anaangalia roho zaidi kuliko muonekano wako wa mwili.
God is looking at your spirit more than your physical body.
Siku zote unapoenda kwa Mungu, usitake tu mtumishi akuone, mwangalie Mungu akuone, ndipo Mungu atamwamrisha mtumishi atakuona.
Always when you go to God, ask God to reveal himself to you, not to see the man of God. And that's when God will intervene.
Sasa tunaenda kumwombea mume wake.
Now we are going to pray for her husband.
Nakataa roho ya mauti ambayo imetumwa.
We cancel the spirit of death that has been sent to them.
Ndio maana ilianza kuua vitu vyao vinavyoonekana.
That's why it started killing their things, their belongings.
Na kwenu mlikotoka sio Dodoma, kuna mahali mlitoka wapi?
Mbeya.
Eh?
Mimi kwetu Songea, yeye kwa Mbeya.
Kwenu Songea. Jamii yenu sio ya dini hii ambayo mmeamini. Jamii yenu ni ya dini nyingine, sitaki kuitaje. Na wao wanagomba kwa nini mmekimbilia kwenye dini hii na wakati wao wakutaka.
Ni mimi hapa.
Ni wewe hapa. Ni malipizi ili wakukomoe.
It's a revenge spirit that is following them.
Baba, neema na rehema zako ni nyingi sana.
For the grace and your mercy are many.
Angalia mwanamke huyu ametoka Dodoma, hata nauli hana.
Look upon this woman. She does not even have fare. She's coming from Dodoma.
Amekimbilia kuja madhabahuni pako.
She ran to your altar, O Lord.
Ninatubu kwa ajili yao.
I repent on their behalf.
Natubu kwa ajili ya mume wake.
I repent on behalf of her husband.
Na mlango wote uliokuwa umefungwa.
And any door that was closed.
Na leo naondoa magugu Bwana.
Today you are taking out weeds, Lord.
Naondoa magugu ya upofu.
You are taking away weeds from blindness.
Naondoa magugu ya malipizi.
Revenge weeds.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na kutoka sasa, namfungua mwanaume huyu
And from this moment, I set this man free.
kwa niaba ya mke wake.
On the behalf of her his wife.
Nafungua macho yake.
I open their eyes.
Natuma nguvu ya kumfungua.
I send power to release power through their husband's eyes.
Namtenga kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu.
I separate them in the spiritual realm.
Eh? Listen here. Listen here.
Sikiliza hapo. The evil spirit now is manifesting through this woman.
Who are you? We nani?
Wewe ni nani?
Unamjua?
Eh?
Unamjua?
Mimi?
Unanijua?
Huyu.
Unamjua? Unamjua huyo? Unamjua?
Yesu anamjua.
Jesus knows.
Usimfungue.
Mwachie tu wala usimsonge. Eh? Nisimfungue.
Usiwafungue.
Umeelewa?
Waache.
Umeelewa?
Do you understand?
Angalia, kama nawaambia usimfungue, maana yake wamemfunga. Akawa kipofu.
When they said, you understand?
Atakapofunguliwa na we kila kitu utafunguliwa.
Amen. Do you understand? When they say that do not set her free, it's because they know that they have bound her.
Sio upofu Kiroho ni upofu wa macho. Mwanaume haoni na ameajiriwa TANROADS, mahali ambao mshahara wako angalau kidogo watoto wataishi.
Not spiritual
Na unaweza ukaweka hata malengo. Na Dodoma ndio mji wetu mkuu. Sasa ni makao makuu, huenda wana malengo waweke na mji wakampiga.
It's not the spiritual blindness, it's physical blindness, because now the man has got a job in TANROADS.
Alafu angalia maroho yananiambia usimfungue.
And now look at the spirits telling me not to set her free.
Kwa sababu wanajua aliyeona ni Mungu.
Because they know the one who sees is God.
Aliyeona ni nani?
The one who saw is God.
Alafu wewe fanya kwa akili yako kama mapepo ufalme wa giza utanena.
And you do it your own way and you see what the evil spirits will do to you.
Kwa nini asifunguliwe?
Why shouldn't he be set free?
Kwa nini?
Yule ataharibu mambo yetu.
Mambo gani? Ninyi ni akina nani?
Yule ni mtumishi.
Who are you?
Mwache, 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 waache hawa wote hawa watumishi, waache, waache, wataharibu mambo yetu, waache. Hatutaki mwafungue, hatutaki. Acha.
The evil spirit is
Nasema hivi,
Acha.
manifesting.
kama ni watumishi, mnahusiana nini na wao?
Wanaharibu mambo yetu.
Kama?
Walishawafungua watu. Hatutaki.
Hamtaki.
Hatutaki.
Nyie mlimfungaje huyu mwanaume akawa kipofu?
Wanasaidia watu sana. Wanasaidia watu, hatutaki.
Hamtaki. Silikwambia moyo wa mume wake ni mzuri sana.
I told you the husband's heart is very nice. The man has a good heart.
Kila wakati kanisa, jitenge na roho ya malipizi ukiona Mungu anakutumia sehemu fulani.
All the time, church. Separate yourself from the spirit of revenge when God is using someone.
Ukiona biashara yako inafanya kazi na unatoka unapata kipato, unaridhika nacho, kila wakati funga roho ya malipizi, kabidhi biashara yako kwa Mungu.
When you see that you're doing something and you're progressing and you have blessing all the time, fast and pray. And ask God to protect you.
Mko wangapi mliomfunga mtu huyo? Mko wangapi mliomfunga huyo baba?
Tulimwambia asimoe.
Mlisema Aha.
Akamuoa.
Akamuoa. Aha.
Si tulikataa.
Nyie mlikataa. Ninyi ni akina nani? Hamtaki kusema? Sasa kwa nini mmempofusha macho?
Huyu biashara imefungwa na yeye asifanye kazi, wakae tu wawe maskini, ndugu amewakataa kila eneo, hawaeleweki yani. Yaani ndio tumefurahi.
Ndio mnafurahi?
Hatutaki.
Ndio furaha yenu.
Huyu mwanamke kielele.
Sasa leo Yesu anang'oa hayo magugu.
Huyu mwanamke kielele, kwa nini amekuja huku?
Today Jesus is pulling out all those
Wacha awe kiherehere maana ni wa Yesu. Mko wangapi?
How many are you?
Mimi na sekunde chache na wewe.
I have a few seconds with you.
Nina kazi nyingine ya kufanya.
I have other things to do.
Mwachie huyu na shughuli zao, mwachie na yule mume wake aone macho waziwazi, na kazi zao msiwafuate tena, na baraka zao msiziguse tena.
Release her, release her husband, release everything that belongs to them and never go back to them.
Kanacheka.
Babake alikosea masharti.
Babake? Alikosea masharti gani?
Alimtumikia Mungu, hakutaka mizimu ya kwao.
Sasa huko ndio kukosea masharti?
Yeye inatakiwa aende na yeye. Huko huko kunakotakiwa huko.
Wapi?
Akafate masharti ndio atafanikiwa.
Ya miungu. Mwongo wewe. Hilo hakuna miungu. Yuko Mungu aliye hai.
No, Living God.
Sema moja. Moja. Sema mbili.
One.
Sema tatu na mwisho.
Tatu na mwisho.
Sema amen.
Amen.
Umetoka huko kwa shida, mkaweka rehani chombo gani?
Printer.
Printer. Oh.
They put their printer in bond so she can have money to come here.
Alafu ukapewa shilingi ngapi?
Nilipewa 35,000.
Sasa zimekutosha kuja hapa au ulikuwa na akiba nyingine?
She was only given 35,000 shillings?
Niliongea na mama mmoja hivi ndo ambaye ananisaidia nakula kwake nalala kwake. Ndo akaniambia kwamba kuna mtu anafahamiana naye wa gari la kuja huku, ndo akaongea naye, ndo nikapata lift, nikalipia nauli kidogo.
Wewe uliwahi kuja hapa? Wewe ulijuaje kanisa hili?
Huyo dada yeye ndo alikuwa na mpango wa kuja huku. Sasa kila alivyokuwa akipanga tarehe inaharibika. Na yeye tarehe inavyoharibika na mimi mambo yangu yanaharibika kwa sababu sina kipato chochote. Na marejesho, nilikuwa nimefungua mgahawa nje alafu ndani naishi. Yule mwenye nyumba akawa amechonga, yani wapangaji wakanichonganisha kwa sababu ya wivu. Wakaniambia kwamba nihame kule ninakoishi ndani na nje.
Kwa hiyo nikabidi ile mtaji nilikuwa nayo ikabidi niwapangishie wafanyakazi na mimi mwenyewe nitafute pa kupanga nirundike vyombo hapo. Ila kukaa pale sikuweza kwa sababu nilikuwa na uchungu, nilikuwa nasikia kujinyonga muda wote. Ikabidi ndio huyo mama akanichukua akasema alale na mimi kwa sababu pia nilikuwa na matatizo ya pressure. Naamini Mungu kaniponya.
Alafu wewe ni mjamzito.
Amina.
This woman is saying,
Naona shetani anaanza kuua uchumi, mwisho anataka kuua na.
you see the devil. The devil is starting to kill the wealth and the finances, and then at the end they want to kill these people. She's been suffering for a long time, herself and her husband. She does not even have a place to live. The place that she was renting for her business, she had to leave because she did not have any rent for herself. And a lot of times she was trying to kill herself, to strangle herself. And she has been suffering with high blood pressure as well, and she is pregnant.
Ukisikia watu wanasema litakalokuwa na liwe na enda, ndio vitu hivi.
When you hear people say, whatever comes, comes, this is it.
Kuna watu ambao kutokana na udada kufunguliwa na mume wake. Maana sasa sikiliza lo, una simu?
Nayo.
Nayo. Tukimaliza ibada hapo, unasimama hapo kishujaa, unampigia mume wako. Mwambie lo, unaona maana unaona.
Amina.
The man of God is telling this woman as soon as the service is finished to call her husband and ask, do you see? Because you can see.
Hata jana nilipokuwa nimefika, kuna dada alinipokea, mzee wa kanisa, akaniambia weka moyo wako tayari, Mungu atakufungua. Jana nimepigiwa simu, mume wangu akaniambia walikuwa wamelala, wameshafanya kazi ile mchana, wamekaa kwenye mti, chini ya mti wamelala na mainjinia. Sasa ile kujiegesha ikatoka ile nyumba inayobeba nyuki kutoka juu ya mti ikatua kwake. Nyuki wote wakawa wamemzingira mwili mzima, lakini wakawa wameng'ata tu mkono na kwenye mbavu, wote wakawa wanabaki wanashangaa. Yaani namshukuru Mungu kwa sababu ingekuwa sijaja hapa ingekuwa ndo mauti. Na mimi siku ninayojiandaa kuja huku, nimeingia kuoga, mti ukakatika, ukavunjika mti kwa ghafla kwa upepo, ukaingia ndani ya choo mle nilikuwa naoga, nikachuchumaa, manake ilikuwa inichome humu na kwenye tumbo na kichwani. Kwa hiyo nilivyochuchumaa watu wakaja wakafungua mlango kwa nje, ndo nikatoka. Nikajua kabisa hii ni vita, kwamba ili nisije huku. Nikaamua tu kuomba lifti kuja kwa njia hiyo.
Niomba lift kuja, mume hali mbaya, mama amefunguliwa.
She asked, she's free. There was a lot of obstacles, and this woman was trying to prepare to come over here. She said the day before, there's a tree, the branch of the tree fell when in the bathroom. It almost poked her head and her stomach. And of course, yesterday, because one of the leaders of the church, they said, prepare your heart, open your heart so the man of God can, the God will intervene. And when the husband after work, he was just resting under a tree, a beehive fell from a tree and upon this man, and bees actually bit him all over the body. If it was not of his heart, herself preparing her heart, I'm sure she was. She said she's sure that death was going to happen. We thank God.
Hongera kwa kuja kwa Mungu.
Congratulations for coming to God.
Amina baba.
Mungu amewafungua.
Amina, amina.
God has set you free.
Tarehe 5. Tarehe 5 mwezi wa 12
5th December,
tunazindua kanisa jipya.
Amen.
we are consecrating
Mmoja ya watu watakaoshuhudia siku hiyo baada ya kuzindua kanisa ni wewe na mume wako.
the first people who will come after inauguration of our new church to testify will be you.
Amen.
Ili watu waje wajue ilikuwaje akawa kipofu na imekuwaje sasa baada ya maombi akaona.
So
Ili ujue lengo ni kwamba ni hivi, jengo ujue ni hivi. Mungu hajalishwi na umbali. Mke wako yuko hapa, lakini sasa hivi wakati namwombea naona macho yake yamefunguka wazi.
it doesn't matter. Distance is not a barrier. I am praying for his wife here, but I can see his eyes open.
Na ni mara ya kwanza wao.
And this is their first time to be here.
Kwa Mungu anapohudumia kwa anamhudumia na mume wake. Nakwambia leo atafurahi, atangojea mume wake, mke wake atakuja saa ngapi.
Amen. When God has intervened, as he set this woman free, setting free the husband as well.
Nakupa hizi hela
I'm giving you this money from today.
kuanzia leo. Maadui hawatakamata uchumi wenu.
The enemy will never touch your finances.
Na kila mtakatifu, nataka watakatifu 15, 20.
I want whole people, the members of the church, 15 to 20.
Uchumi wako hautakamatwa kabisa.
Your finances will never be captured again.
Wanavyoendelea kustawi hawa na kufurahi, ndivyo navyo baraka zako zinavyoendelea kwenda juu.
As they continue to grow and be blessed, even your blessings will increase.
Kama una 10,000, 5,000, wape, sio chini hapo. 10,000, 5,000, 10,000, 5,000.
Anything that you have, 5,000, 10,000, 5,000, 10,000.
Una 10,000, una 5,000. Pendo, inuka mama.
Beloved, you can wake up, you can stand up. She's thanking God after the man of God has been instructed by the Holy Spirit to give.
Mungu anapofungua watu wake,
When God is set his people free,
nakwambia nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na mateso, hamkunisaidia.
They're telling you, I was sick, I was suffering, please help me.
Napomsaidia mtu huyo ambaye amekosokoswa na mauti, leo Yesu anakuja kuiondoa.
When you help someone like this who was all over dying, that's when God is intervening.
Alafu ukimwacha Mungu anashindwa kuelewa.
And when you leave them, God does not understand.
Watu wengi wazuri, watumishi wengi wazuri wenye neema ya Mungu waliletewa watu wa aina hiyo, lakini hawataki kumsikiliza Mungu, na kama imetokea wanapooza ile sauti ndani.
A lot of people, the servant of God, very good servant of God, they could not listen to God within to help people like this.
Sababu wao wanataka tu watendewe, watendewe.
Because they just want things to be done to them.
Sio sawa.
It's not right.
Sio sawa.
It's not right.
Nataka nikwambie, hakika hata kama hujatoa shilingi yako, ibada leo, watu wengi watakuwa matajiri sana uchumi wao.
I want to tell you, for sure, even if you've not given a cent, from this service today, a lot of people will be very wealthy in their finances.
Na utakapoona hivyo, moyo wako ushuke sana. Unapoona kila kitu kina grow, moyo wako jifunze kushuka. Hata kama watu hawaoni, wewe kule sirini chumba chako, shuka, mshukuru Mungu.
When you see that, when you're blessed and you see the blessings, humble yourselves. Even though people outside can see physically that you're blessed, you go back in your inner room and humble yourselves.
Inuka mama. Inuka juu. Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Lusajo John Ndelwa.
What's your husband's name?
Lusajo.
Lusajo.
Lusajo. Pochi yako iko wapi? Ulikuja na pochi?
Ndio.
Iko wapi?
Ipo kule.
Twende tukachukue.
Let's go bring your handbag.
Weka hela. Weka. Weka hapa mama. Usiogope. Weka.
Baba, sina nguvu.
Hauna nguvu? Shemasi njoo msaidie.
She's feeling weak.
Mbeba kamswaki kake na kachana kake. Mungu saidia njiani.
She's carrying her comb and her toothbrush to help her on the way.
Lakini vizuri. Kusanya na zile zingine au umeshaleta? Kusanya, leta. Jisikia kufurahi sana kwa sababu ya mtu mmoja ambaye Mungu amemlenga.
Amen.
Hata kama na wewe huna nauli, jisikie vizuri.
Rejoice. Rejoice because of this one person that God has brought. Rejoice.
Jisikie tu vizuri. Wewe jisikie tu vizuri.
Rejoice.
Utaona mbele hapa tunakokwenda.
You can see ahead of us where we're heading.
Leta hiyo sadaka hapa.
Please bring over the offering.
Hii sadaka Mungu anakupa wewe na mume wako.
The offering God is giving you to you and your husband.
Pamoja na maombi yote, hamtaacha kuombea kanisa hili na watakatifu na kila mtu aliyeingia hapa.
And after all the prayers, you will not cease to pray over the church and over the members of this church.
Kuna mtu mwingine ametoa kapochi hapo kadogo. Akasema labda hii ndio atawekea, au alipoona nimeweka hili. Hebu ifungue hiyo pochi. Ifungue hiyo pochi tujue ameweka.
There's someone who brought a little wallet.
Mama Askofu, naomba pochi yako.
Mama Bishop, can we have your handbag, please?
Naomba pochi yako mami, maana hata hii haifungi hapa. Wewe leta ya kwako.
Can we have your handbag, please? Bring yours.
Leta ya kwako.
Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God.